Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhawi sharaf azim. Wapenzi watazamaji wa YouTube wetu channel, tunakuombeni pia msiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina faida kubwa sana, zina mambo mazuri sana ambayo yanapatikana kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Iddy. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri, amkuze katika malezi ya Kiislamu na amjalie umri mrefu wenye manufaa na yeye, ili tupate kustafidi kutoka kwake. Leo nimekuja kumtembelea hapa nyumbani kwake ambapo ndo kuna ofisi zake, ndio kuna sehemu zake za kufanya dua na dawa, na ndio ofisi yake bila shaka ipo nyumbani kwake. Kwa hiyo nimetoka safari yangu ya mbali, nikasema ngoja nikamuone Sheikh Iddy hapa, huenda kwa uwezo wa Allah tukapata mawili matatu kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi wanamfuatilia YouTube, na nikaona si vibaya mimi kuja kumfuatilia hapa nyumbani kwake ili kutufundisha baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika dini yetu ya Kiislamu. Tutapata faida kubwa sana kwa sababu tumekuja katika kisima ambacho kinamwaga maji yaliyokuwa dhahabu. Kwa inshallah afuatilia darasa hizi, tufuatilia madini haya kutoka kwa Sheikh Iddy, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuelimisha watu kwa kile ambacho Allah kamjalia. Sheikh Iddy, assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako? Mimi hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui wewe kwa upande wako habari za masiku? Naona hatuonani Sheikh Iddy. Au resi ni nyingi? Maana isitakuwa resi ni nyingi, maana wewe ni mtu wa madarasa mara kwa mara. Naona hatuonani. Sasa sijui wewe hali yako inaendeleaje hapa nyumbani kwako na familia yako inaendeleaje kwa upande wako? Mimi kwa upande wangu alhamdulillah namshukuru Allah, familia yangu yote haijambo, na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi anaendelea kutupa afya inshallah. Naona umeniandaa shehe wangu. Tangu juzi unanitafuta kwa kweli, lakini bado hujanipata. Leo umeamua kunijia nyumbani kwangu, ofisini kwangu. Umeniandama kwa Sheikh Iddy. Lazima nikuandame, na sio kama nakuandama kwa ubaya wala nakuandama kwa kukutisha, isipokuwa nakuandama kwa sababu watu wanataka wapate faida kutoka kwako. Unaona, ukiangalia kamera pale inakuangalia na watu wanakuangalia huko mtandaoni, kwa sababu wanajua nikikufuata wewe tutapata madini, tutapata mafunzo mengi kutoka kwako kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nakuandama si kwa ubaya, isipokuwa nimehangaika kutafuta kwa sababu huonekani. Muda mwingi sana unakuwa ndani sana au unakuwa busy sana, ndio maana huonekani. Kwa hiyo leo nikaamua nikutie mikononi inshallah. Basi inshallah mimi nitakwambia karibu sana, sina cha kukwambia. Lete habari zako sasa. Nashukuru kwa kunikaribisha na nitapata faida nyingi kutoka kwako. Sheikh Iddy, mimi labda nikuulize swali moja, maana nina maswali mawili, lakini sasa hivi nitakuuliza swali moja, kisha muda ukiwepo nitakuuliza swali la pili. Swali langu la kwanza kwamba watu wengi sana katika huu ulimwengu wamekuwa ni wenye kuhangaika kutafuta riziki, kutafuta maisha, kwa sababu wana familia, wana watoto, ona, na mtu ashangaika sana, lakini bado Allah hajamfungulia. Sasa watu wanaotuangalia kule wanataka wapate faida kutoka kwako Sheikh Iddy, kwamba wadumu na uradi gani au wadumu na athkari gani ambayo hii ni kiboko, ukidumu nayo tu mara zote kwa siku zote kila wakati, basi Allah anakufungulia njia ya maisha. Kwa swali langu la kwanza kwamba ni uradi gani ambao bora mtu akidumu nao kwa iman wa ihtisaban atapata faida kubwa na Allah atamfungulia milango ya riziki. Ni uradi gani inshallah? Watu wanakuangalia wanataka kujua uradi upi ambao utamfungua mtu kutokana na riziki. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyoniuliza kijana wangu hapa kwamba watu wengi sana wamehangaika katika maisha kutafuta riziki, lakini riziki wanayopata ni ndogo, lakini pia Allah bado hajawafungulia kuwapa riziki kubwa. Sasa ameniuliza hapa kwamba je, ni uradi gani ambao mtu akiufanya riziki zake zitafunguka kwa haraka zaidi? Kwa kweli jibu langu mimi nitajibu kwamba nyuradi ziko nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nyuradi nyingi sana, athkari nyingi sana za kufungua maisha. Lakini kuna athkari moja ni kiboko, ni nzuri sana. Ukiwa unasoma kwa imanan wa ihtisaban, basi athkari hiyo itakupa matarajio mazuri na Na itakupa matumaini mazuri. Kwa hiyo adhkari yako, kwa hiyo swali lako kwamba ni adhkari gani sasa ambayo inafungua milango ya riziki, mimi nakwambia kwamba kila siku amka wakati wa usiku, ukishaswali rakaa zako mbili, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari hii, au kila baada ya kipindi cha swala ukimaliza kuswali tu, mfano wa dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, isome adhkari hii: wa ufawwid amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana kwamba mambo yangu yote nayapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Kwa uradi huu ukiupiga mara 1000 kwa siku, iwe mchana iwe asubuhi iwe usiku, kwa siku mara 1000, basi nina imani kubwa kwa uwezo wa Allah riziki zako zitafunguka. Kwa hiyo uradi ambao ni kiboko upige huo mara 1000 kwa siku, wa ufawidh amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, utaona mambo yanavyonyoka. Wiki tatu tu au mwezi mmoja tu mambo yako yatabadilika. Nafikiri hapo swali lako la kwanza nimelijibu ndivyo, na Mwenyezi Mungu atie baraka ndani yake. Kwa hiyo uradi huo mara 1000 kwa siku, Mwenyezi Mungu atanyosha mambo yako. Wa ufawidh amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Mashallah, mashallah, mashallah. Na mimi nashukuru sana kwa kunipa jibu lako zuri. Inshallah na mimi naahidi uradi huo ulionipa shahidi mimi nitaufanyia kazi. Mimi ndio wa kwanza. Wapenzi watazamaji, tumemwona shahidi hapa alivyotupa uradi huo wa ufawidh amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Mara 1000 kwa siku ni adhkari ndogo tu, lakini una ujira mkubwa sana, ina mambo makubwa sana. Kwa na mimi naahidi mimi nitakuwa wa kwanza kuifanyia kazi inshallah shahidi, na Allah atujalie khairi inshallah. Kwa uradi huo nafikiri ni mzuri katika kutumia kama alivyotuelekeza shahidi hapa, namna ya kutumia uradi huo kwa kila siku inshallah. Hilo lichukue ndugu mtazamaji, lichukue hilo na lifanyie kazi, utapata faida kubwa sana. Labda swali langu la pili mimi niulize shahidi kwamba ikiwa mimi nimefanya maasi mengi sana na swali sala tano, lakini nafanya maasi, nafanya zinaa, naiba, nasengenya, ona, nazini, na huko na swali. Je, hizi adhkari ambazo ninazozisoma hizi Allah atanifungulia maisha yangu? Hili ndio swali la pili, kwamba nafanya adhkari lakini nafanya maasi, nazini, naiba, nasengenya, ona, nalewa, huku nafanya adhkari. Je, Allah atanilipa ujira wa thawabu, lakini pia Allah atanifungulia milango ya riziki? Kwa hili naomba utupatie jibu. Nafikiri hili ndio swali langu la mwisho, alafu tunafunga kipindi. Kwa swali lako la pili kwamba je, ikiwa unafanya adhkar, unafanya uradi, unaswali, lakini bado unazini, bado unasengenya, bado unaiba, bado unasema uongo, kwamba je, Mwenyezi Mungu atazikubali amali zangu na pia Mwenyezi Mungu atanifungulia milango ya riziki? Jibu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamkataza mtu kufanya machafu na swala inamkataza mtu kufanya maovu. Kwa hiyo ikiwa unaswali lakini bado unafanya machafu, bado unafanya maovu, wewe utakuwa huswali, isipokuwa utakuwa unacheza tu, kwa sababu swala inamkataza mtu kufanya mambo machafu, swala inamkataza mtu kufanya mambo maovu. Kwa mtu akiwa anaswali lakini anazini, anaswali, anaiba, anaswali, anasengenya, alafu anaswali analeta adhkar, basi jambo hili halimpendezeshi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu atakuwa anacheza, hatanufaika na chochote. Lakini pia upande wa riski, riski hazitofunguka. Ndio maana maisha yanakuwa magumu sana, kwa sababu mtu anafanya adhkari lakini anaiba, anafanya adhkari lakini anazini, anafanya adhkari lakini anasengenya. Unakuta zile pesa zote ambazo Allah alitaka ampe anamnyang'anya, na hata akikupa pesa zinakuwa hazina baraka. Unaweza ukapata milioni 5 leo, lakini ndani ya siku mbili tu zikaisha, hujui umetumia nini, kwa sababu unafanya adhkari pesa hazionekani, lakini unafanya adhkari pesa zikionekana na hujui umetumia nini. Mwisho wa siku zile pesa zinakuwa hazina baraka, zinapotea. Kwa ukifanya adhkari ukiwa unaswali lakini bado unafanya maasi, Wewe inakuwa ni sawa sawa na kazi bure, utakuwa umemcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala na hutolipwa chochote isipokuwa ukifanya adhkari ukiwa na imani na kisha ukajiepusha na maasi, Allah ndipo atakapokunyoshia mambo yako. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa ukifanya insha Allah. Nashukuru Mungu kwa kutujibu majibu mazuri hayo, na Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Umetupa dalili, ukatupa aya, ukatutafsiria kwamba ukiwa unaswali hali ya kuwa unafanya maasi, ukiwa unaleta adhkari hali ya kuwa unafanya maasi, hapo hakitokufaa chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimejifunza kitu hapo kwamba hata ukipata pesa, ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuzitia baraka zile pesa. Lazima utapata pesa, lakini zitaisha, utatumia vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa majibu yako, na nafikiri wapenzi watazamaji kule wamefaidika sana na majibu uliotupa Sheikh Iddy hapo. Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee umri mrefu, akujalie rehma, akujalie riziki kwa wingi, akufungulie milango ya kheri wewe na kizazi chako, lakini pia kulinde na hasadi. Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi hivi katika channel yetu pendwa ya Sheikh Iddy Online TV, hakikisha unabonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini ili kupata kila darasa na kila video ambao tutakaoipost katika YouTube yetu channel pendwa, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini pia usisahau kushare, kucomment, kulike pamoja na kujiunga katika grupu letu la WhatsApp ambalo linasimamiwa na Shahidi yule pale. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Ukihitaji kuunga kwenye grupu la WhatsApp, namba za simu Shahidi watajie namba za simu. Namba za simu za WhatsApp ni 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hizo ndio namba za WhatsApp. Nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kukuunga kwenye grupu langu ili upate faida kubwa kama hizi za adhkari kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah mimi sina la ziada, kikubwa tu nasema kwamba fuatilieni darasa Shahidi pale kwa sababu ni nzuri, zinafundisha mambo mazuri. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Shahidi, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Wapenzi watazamaji, msisahau kufuatilia vipindi hivi mbalimbali ili muwe ni wenye kupata faida katika channel yetu penda hii ya YouTube. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.